Mambo vipi mtazamaji wa Stein TV na karibu sana katika news and update kwa siku hii ya leo. Katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, ambapo leo hii tarehe 18 mwezi wa 9 ilikuwa inasikilizwa kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina dhidi ya waziri wa kilimo pamoja na waziri wa fedha. Shauri hilo la kikatiba nambari 18383 la mwaka 2024 limesikilizwa leo hii jijini Dar es Salaam mbele ya Jaji Arnold Kilekilano. Huku katika shauri hilo mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina anapinga uamuzi wa waziri wa kilimo kutoa vibali vya ununuzi wa sukari kupitia bodi ya sukari kwa kampuni ambazo hazimiliki viwanda vya sukari wala sukari. Pia anapinga waziri wa fedha kuruhusu kamishna wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA kuamuru kampuni za vocha kuingiza sukari hapa nchini bila kulipa kodi na kusababisha serikali kupoteza mapato ya shilingi bilioni 1.548. Mpina pia amezishtaki kampuni za sukari kwa kukubali kuingiza sukari na kupewa msamaha wa kodi. Mbali na mawaziri hao, wajibu wa maombi wengine ni bodi ya sukari, kampuni ya Airtel East Africa Limited pamoja na Zenji General Merchandise na mwanasheria mkuu wa serikali. Na hiyo ndio news update kwa siku hii ya leo kutoka hapa Stein TV. Maoni yako ni yapi mtazamaji wetu kuhusiana na taarifa hii? Basi usisahau kuweka maoni yako hapo chini, na nitakusogezea taarifa hii ni mimi Mohamed Defense.